Nini? Mimi nachukia vijana. Mimi ni kijana, hata mimi mwenyewe najichukia because of what?
Kai. Aya.
Wanatumianga wasichana vibaya sana. Mimi nachukianga hao.
Umetumia wangapi vibaya?
Eh? Juu mimi niliwahi tumia watatu vibaya na sasa hivi wakanilaani hadi sasa hivi nayapitia.
Aya, sawa producer pasua tu glasses kabisa kwa studio. Anyway, Orunyambobe.
Yes.
Umenishtua sana. Ulitumia watatu vibaya kiasi.
Yeah, unajua sometimes sisi kama vijana, oh, mimi nimepeana mimba huko nje.
Ulikuwa unalala na wao unawaacha ama uliwapea watoto ukawaacha?
Na sasa napeana mimba naacha huko, mtu anaanza kunililia na ruka hiyo mimba si yangu.
Jesus!
Tafuta
It's your girl, your mama, yani Mama Fiber. Call me Milka. Welcome to my YouTube channel. Here we are going to have fun. Kwa wale wenye tunapenda kutembea, sisemi lolote. Interviews za wasanii, TikTokers, content creators na wengineo. Bila kusahau Cruise Ship Live. Maswali zenu zote nazijibu. Don't forget to subscribe, like, comment and even sharing.
Finally.
Yeah, man.
Igonarenga sisimiane.
Oh, welcome to Milka Television kama kawaida, kama dawa producer Louis ndani. Na leo tuko na mgeni hapa ndani ya studio Akwerokanga.
Oronyambobe.
Anyway, Orunyambobe is African name. By the way, hii jina Orunyambobe.
Okay.
Eh.
Riete bukoro ime baba bakandukire.
Guys, welcome, tuko ndani ya studio, tuko na musician, sijui ni mwimbi, sijui ni mcomedian, sijui ni mnini, sijui kitu anafanya vizuri kwa sababu anafanya kila kitu, yani anafanya everything. Orunyambobe, karibu sana.
Yes.
Safari imekuwaje?
Hey, iko poa. Nashukuru sana.
Umesikiaje kuwa ndani ya Milka Television?
Nashukuru sana.
Moto inawakawaka.
Inawaka waka sana bro.
Umeona vifaa ya ndani ya studio? Thank you so much, karibu sana na tunashukuru sana kwa kuitikia wito wako kuja ndani ya studio zetu.
Nashukuru pia.
Sasa majina yako kamili wenye kujua.
Oh, kwa majina ya kitambulisho naitwa Jafeth Nyamari. Yeah.
Na Orunyambobe, hili jina Orunyambobe. Orunyambobe ni spider.
Yeah, ni Spider. Unajua ukiniangalia tu alafu ukiangalia na Spider hakuna tofauti. Vile nafanyanga vitu zangu Jenuru Nyambobe tofauti tena.
Guys, can you say that like eti yeye hakuna tofauti na spider? Eh?
Yeah.
Anyway, Orunyambobe, what are you doing?
Yes.
Unafanya nini kwa industry?
Oh, kwa industry nafanya kila kitu ku make sure nimepata platform. Sasa natafuta platform.
Sasa uko kwa njia.
Oh, nilianza kimuziki nikapiga piga na kasema acha tu nikuje na nini nikuwe comedian, nikapiga content ingine safi nikaona yeni.
Ukapata ishiki. Haishiki.
Nikakuja na content ya matusi ikasonga. Sasa nikaona acha tu kae.
Ukiongea matusi nimekumbuka kile fulani jana nimepitia kwenye TikTok. I think ulikuwa na resemble song ya Jimnizo.
Jimnizo mkioko ntigerero. Yeah.
Nikuulize, usanii aswa usanii ulianza lini?
Au usanii nilianza nikiwa class 3. Okay, kuna huyu msanii alikuwa ametrend sana anaitwa Jimmy Gait. Kuna hii ngoma yake sijui tunabama tunafaa juu oyo.
Oh.
Kitu kama hiyo.
So after that ulisikiza hiyo ngoma then ukasema pia mimi nataka kuimba manze.
So yeah, hiyo ngoma ilikuwa inanivutia sana. So nikaona na ukiangalia nini, nilikuwa nimeklamu hiyo ngoma kwa akili yangu so lakini hata matamshi inakuanga shida, si unaelewa Kisii.
Sasa hiyo umeikila? Hebu piga lyrics, achana na matamshi.
Okay, sijui tunabaa juu oeo, sijui alikuwa anachanganya.
Enyewe ni spider. Anyway guys, sasa usanii ulipoanza ukiwa class 3, when was that?
Okay, usanii nilianza tuseme 2018.
Aya, 2018 ulikuwa class 3.
Yeah, mimi muziki nilianza kitambo sana, sitaki nidanganye.
Enyewe spider wanakuanga wakora. Ngoja, unajua hapo already ushanidanganya. Kwa sababu nikipiga hesabu yangu vizuri 2018 uweze kuwa class 3.
Unajua nini? Yeah.
So
Yeah, nilikuwa naimbia na vibuyu tu. Nilikuwa napiga piga vibuyu tu. Ta ta alafu na
Marvel guys. Ni kubaya ndani ya show. Anyway, wimbo wako wa kwanza ulikuwa gani?
Oh, ngoma yangu ya kwanza Inaitwa Mama No Your Maana. I was my first song.
What inspired you to sing hiyo ngoma Mama No Maana?
Okay, actually nikiangalia sina babangu, niko na madhe, so niliona tu, niliangalia tu vile anahangaika.
Oho. Vile madha anahangaika huko.
Eh, enyewe madhe anapiganga kelele sana, so nikajaribu kufikiria.
Umeimba nyimbo ngapi kufikia sasa hivi?
So far I think niko na around 7 songs.
Oh.
Yeah.
Saba. Ya pili ngoma gani?
Ya kwanza ilikuwa Mamano ya Maana, ya pili nikapiga inaitwa Usinyi Chombe Jana Jira Niguka. So ya tatu
Wait, onsinyire kwa Kiswahili ni kusema kwamba huyu mtu amekusinya kabisa.
amenishinda kabisa.
Unataka urudishiwe hali zako.
Nyimbo zangu, ng'ombe zangu ya.
Wow. Ya tatu.
Okay, ya tatu nikakuja nikang'ang'ana nikatafuta huyo sniper. Tukapiga na yeye audio akanifanyia vile alinifanyia, nikaachana, hatukufanya video.
Hamkufanya video. Wewe ni sniper msanii. Ya hata ya nne.
Nikatupa ya nne nikatafuta huyu jamaa huyu Danli.
Umekitafuta kitrending aisee. Ehe, mkapiga na Dalili kaendaje?
Nimekita tukapiga na Danli, nilikuwa hope like hii ngoma itaenda.
Itaenda.
So tukapiga na yeye ngoma nikapush push hii kwenda. Msanii mwenye tuliimba na yeye hakumake, hakumsaidia kumake.
Yaani after umepewa hadi collab na msanii mkubwa bado ikuenda.
Hii kwenda ikusonga.
Ya tano.
Nikakuja nikatafuta MC Kudo mwezi wa Murukuru Nyabios. Tukapiga na yeye ikasonga kidogo, ikaenda ikaenda ikafika kakwama.
Ya sita.
So ya sita nikaamua ai, Mataifa yako na sauti tupu, acha nitafute Mataifa.
Wow.
Ndio hii nimepiga bado isongi.
Ya saba na ya mwisho.
Ya saba na ya mwisho nikasema acha nirudi TikTok nitusi hawa watu niwaambie ukweli, hamtaki kunisupport kimuziki bana. Nimezipiga.
So what is your favorite song kwa hizo nyimbo zako zote sita?
Okay, my favorite song ni ngoma ambayo tumefanya na MC Kudu, Chipeti.
Hebu iguze kidogo tusikie.
Chipeti echi, chipeti echi, nganjarweta chipeti echi, chipeti echi, chipeti echi. Nganjarweta chipeti echi, kero kende ngabeti ngasarira pi.
Enjarwete chibeti echi.
Sport pesa gankora pi, ngaonie ng'ombe ngachigobeti.
Hiyo wimbo yote mnatoa wimbo aviete ilikuwa imetoka.
Ilikuwa ishato ilikuwa imetoka by the way.
Ah, wakati ilikuwa imelonjiwa, si ndio? Najua ungeiweka hapo ndani.
Ni Sport Pesa tu ilikuwa imetoka.
Anyway guys, hii ni tamu. Hii ni tamu sana. So after umeimba, ukaimba, ukaona sasa hii haipeani, ulikuja ukaanza kupiga contents.
Ya niliimba nikaona hizi vitu hazinisaidii, nikaamua tu acha niingie huko TikTok nianze kuwatusi juu. Actually Wakisii hawataki kusupport wasanii wa Kisii. So nikiangalia, of course unajua kuna wasanii wengine hapa Kisii wako na talent, mtu anaimba hadi analia.
Kama mimi niko na talent unajua.
Yeah.
So nikuulize, tuingie tu direct kwa hii content yako ya matusi. I think si matusi, ni kuambia tu watu ukweli.
Yeah, ni vile
Tuingie kwa hii content yako ya kuambia watu ukweli.
yeah.
Ulifikiriaje na ukaianza?
Unajua nini? Sasa nikiangalia Kisii, watu wanakuwa kuna ile nini ufala wako nao eti heshima, eti ukiongea jina mbaya hapo umekuwa umeharibu kila kitu. So nikasema hawa watu wanaogopa matusi.
Watu haribu kila kitu.
Acha niharibu. So that juu nilijua tu nikifanya hii kitu itatrend.
What was your first clip? Ni clip gani ulifanya?
Oh, clip ya kwanza nilifanya clip nyingine hapo, nilikuwa naongelelea vijana wenye wako huku Kenya wana nini wanakulia mademu wako
Unaweza iresemble?
Inua minja yale Kenya tali bya mokora omwana ondo kale Saudi Arabia guyitira omwana ondo gosokera guchanga etui anuru utinene tibi minja Kenya oyo tuchinga
Ah, mama, my producer, my producer. Guys, we are coming after a break, a short period, after a short break tunarudi. Ah, wa. Wana mwaigure tiagote ni bibata ebireta komita.
ekobi tiga
Kwa interview.
Kitono kwaenda.
Ane producer. Aya, wana mwaigure tiagote ni interview.
egotenenia ebiminja nye komate ng'aki.
Ah, namakom. Anyway guys, tuiranire ma. Tuendelee mbele tusikize Oronyambube after amefanya hayo yote basomero. So, Oronyambube, abantu na kiba kureceive watu walikureceive kivipi after umewasomea hivyo?
Yes. Okay, okay, actually ekero ngorigia background yane seida seitaro aro mbang'ang'ete bamaete Kenyatta bimbe abanto abange, lakini nainche omanyete ekero egento ekero ngokora content tindi fara tindi barimo action nabo eratokere rende egusia eyemo negutogete obongo ime lakini tindi barimo pi.
Bono egento nagete esabu,
Igo what about usingala kwa mtoto, but you don't know kama wewe ni wazimu.
Eh, by the way.
Guys, hebu describe spider. So after umefanya hii matusi, umefanya clip ya kwanza, ilipata views?
Oh, clip yangu ya kwanza kuna dem fulani hapo. Anaweza mtaja tu jina, anaitwa Rebecca. Uli Saudi Arabia. Onero amwete konka ntinga chigo cha kuokwana kemani lakini okurukani language geta matusi amabe. Ng'angu sigetu nchomete nkorande comment section bakurama lakini nchi amatusi agaya agumbamba. Kwanza korabwate obori botano.
Wa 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 kyumuriro.
Koranywa echae. Eh, ngateba ndoche ng'aki. Ndoche gento eke kweri mbuya kekare.
Kai. Since uingie music, since uanze usanii, hauja receive dozo zote.
Eh.
Kazi ni kutoa pesa nje, kutoa pesa nje.
Ah, most yeah.
Lakini ukaingia content ukatusi 5,000 ndio hizo.
Yeah, content nayo imenilipa sana. Like tuseme eclip ngere na upload tingokwanda abaiseke ba Saudi Arabia bari isiko ya Kenya bari Bwarabu.
Ah. Mm. Mm.
Yaani nkobatete ngote chigasi bakora ne chinkong'u abaisi more Kenya.
Mm.
Tiga kobindoria obomincha gochia oro kobasakora.
My producer utanikubalia na uta blink blink because we are live, uta blink blink hizo sauti. Hebu niuzie ya aba iko kwa tetea.
Okay, nare goteba iga.
Mm.
Inoma mincha yare Kenya. Manya ng'a omoiseke onde bwensi ore Bwarabu chigasi akora ne chinkong'u, tigotenenia ebimincha Kenya gwotia ebimincha omogaso ng'a nore babe ntomere agaso iga. Abana bande bakare koangaika aye nore ogosagi chirongi Kenya igaa, eh? Okorire omwana onde kagotebia tabwati besa, gwachaka ng'a bono kwabotanire, okobotana rikonge erio okobotanera chibesa chia abande mh. Etome aye na omomura, agotome ma just imagine, kinachoniuma ni kwamba, omoiseke ore Bwarabu, agotomera omongwana ore Kenya, chibesa so that ainvest.
Eh. Mm. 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 Mm.
Omoisia ogenda fitness omere obombe obomanso, onyore obonguru ochaka gosagi chirong'i isiko akorigia ebisagane.
Genda kubororo Nyambobe.
Yes.
Sayo ratumire chiro ya sanomo onomo swate we gafu kesa tebe msichana wa gafu ashakupenda na akutumie hela akwambie mi nataka mi na wewe tu invest tufungue hata ka boutique kama tufungue hata wines and spirit.
Eh. Yes.
Hiyo pesa utafungua kitu amekwambia ama utaipiga biashara yako?
Ah, mi nao lazima nitafungua juu kitu ya kwanza ukiangalia wasichana ni wako huku nje ya Kenya ni watu wako na watoto wameachia wazazi wako huku nje wanang'ang'ana, si unaelewa nini, mapito ni mengi huku nje, so siwezi nikamdisappoint, haitakuwa poa.
Kwa sure. Mm. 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 Mhm. Mhm. Ni nini sana kuumanga na okay, ni nini sana kitu mbaya sana au wasichana wa Gulf kufanyanga yenye inakuuma?
Okay, kitu wanafanya nayo inaniumanga sana.
Mm.
Of course, mi najua mi niko tu na, napenda kuongea ukweli.
Mhm.
Okay, abaiseke bari nabaya bare baretire amagenderero ebinyoro igaa basibirie emechi ogochi gosuka gochia aria enyomba enkiru gwateba oria Saudi akare, oyo Gulf akare, lakini ase bakogosa, ngotopepa bare obofara igaa.
Mm. Mm. Mm.
Omonto omwanchani nere ogosoirie ebox, magote chitarigete ngocha Kenya gaki oche kong'oikoria airport, eki ngokwana egento nakoreire. Omonto na esibi nerusie ebitoki biane ebodo kabisa, nabeka erong'i yane mbege nagachete ng'a inche mbeke esuguku, nadunga gochia airport nkaganyererete nkonya korigereria, eh nkaganyererete.
Eh. Mm. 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 Mm.
Alafu kagoika Kenya omanya korimia esimi, kogochi komoakera tari kobogoria simi arimete, kumbe ochi okay Kenyatta nagakoreire igo.
Buna oria okorire kinyasa maiso onde kemunto. Nagakorire rigo na kemunto.
Oh, igo bono kemunto tari buya mogokora igaa, Kenyatta ake eruku yaye korwa Gusii adunge bori, abagani akoganyerete airport, omanye gosagi chinyuma na erisama pani gete.
Mm. Mm. Guys, mtanikubalia tumalize hapa tuende nyumbani.
Tari buya, tari buya igo tari buya by the way.
Eh? Eh? Eh.
That's not fair by the way. Onye gwa promise tiga otware ebise ebinge abasacha otamaeti ko manage, eh.
Taribu. Mm.
Of course nabo egotokera ng'aki tiga natumeka kenyansa te, nabo kenyansa abwate akabere gete agake, etokere obwate kenyansa na erigaka gete rigaka gete nyaigoti chenge.
Mhm. Mm.
Nonye airport abwo, bakoganyerete na kenyansa, goika oro okwarora ng'aki, omonto orareme ekeginga bakainore kere gwateba tiga ng'ende na enkaka na enkororo.
Eh. Eh. Nyego mbuya. Ah, Orunyambobe.
Yes.
Kufikia sasa hivi vile tunaongea hivi kwa television.
Yes.
Hii swali najua kila mtu anahisi nikuulize.
Eh.
Uko na wazazi, umesema uko na mama.
Okay, niko na mathe peke yake, sina baba.
Na uko na siblings.
Eh?
Uko na watoto wengine kwenu mko wangapi?
Okay, kwetu tuko sita,
Wewe ndio wa mwisho ama first born?
wasichana watatu na vijana watatu.
Mm. Nani ndio first born?
First born ni brother yangu mkubwa.
Wewe ni wangapi kwenu?
Oh, mimi ndio wa mwisho by the way.
Wewe ndio maana unasumbua. Wewe ni last born. So how ma brothers wako na masisters wako wanakufikiriaje ama wanakuchukuliaje wakishaona content yako?
Unajua ni mimi hata achana na ndugu zangu na masista zangu.
Mm. Mm.
Tuanzie madhe.
Mm.
Mama na maete ni bali maigorete.
Wow.
Juu hata wageni wakikuja huko nyumbani, unasikia madhe ananiambia, "Kendo ragere kuchigesona na bura aturi giti nyuma." One ko bidi nese jenge sona ngoragere kera bageni. Bageni baroro.
Ni sawa, ni maswali yangu sasa naona ni kama yatachoma studio. Swali lingine aswa hivi kwenye venye unaendelea hivi kwa mtandao, vile bado unatusi hivi, kuna wanawake ama wasichana wanaingia kwenye DM yako wanakwambia wanakutaka.
Mhm. Yes. Actually, mostly watu wenye wananisupportinga na hii matusi.
Ngoja kwanza, kwa kusupport, kwa kukutaka, yani wanataka mdate.
Mhm.
Kuna wenye wanaingia kwa DM wana na hiyo matusi yote.
Wengi sana, lakini yes, lakini wako nje ya Kenya. I don't know why. Sijui wamenipima.
Hujaipata nyota ya Nairobi, hujaipata nyota ya Nairobi, ni ya majuu tu.
Eh? Ah, hapana.
Si umebarikiwa basi, eh?
Ah, ukifika huko huko nje nimepatana na wengi.
Eh.
Juu unajua sometimes mi napenda kuongea ukweli ila tu sinanga heshima.
Mm. Mm. Heshima ndio una.
Hiyo nayo sinanga.
Na sasa hivi tuseme ya kwamba umepata au umeoa?
Mimi ndio nafikiria kuoa.
Eh.
Kwa hapana.
Umeoa ama bado? Ndio unafikiria kuoa.
Ndio nafikiria maana eh
Ndio unatafuta mchumba. So aswa hivi kesho ukaamka ukapata umeoa na umepata mtoto, bado utaendelea na matusi yako?
matusi yangu. Okay, unajua nini?
Eh.
Hii matusi nikiipiga inaleta ya food. Lazima niipige ilete chakula mezani, watoto wakule. Okay, kama bibi ataona ni mbaya, arudi kwao.
Hii ni noma. Mm. Mm.
Juu mimi nakuanga sweet.
Haya. So matusi yako like you can go, like huwezi acha kutusa kama bibi anakuambia hapana.
Ah, kuacha nayo nitaacha.
Na what if upate mtu mwenye anakuprovidea, like mtu mwenyewe
Hiyo nayo nitaacha mara moja. Mara moja.
upate sasa hivi anakulipia rent, anakupea pesa venye unataka, anakupea chakula venye unataka, utadelete.
Hiyo aniambia hata delete account yako ya TikTok. Na delete mbio sana.
Haya.
Yeah, nampea delete hata yeye mwenyewe.
Guys, basi wale wenye mnasemanga mnataka kuokoa waliopotea ndio hawa sasa. Kama uko huko nje na unaweza kusaidia ujamaa in any support, in any meaningful support, kindly mtafute msaidie, kwa sababu yeye ako ready sana kuchange content yake, kwa sababu alipokuwa anaimba hamkumsupport, eh?
Niko ready kuacha.
Alipotengeneza content safi hamkumsupport, lakini sasa hivi akifanya matusi mnampa hela. So kindly kama uko nje na unaweza support Spider Oronyambobe, kindly wape namba yako ya simu tafadhali.
Okay, namba yangu ni 07 22 34 62 18. 07 22 34 62 18.
Hiyo ni ya M-Pesa.
Hiyo ni M-Pesa kila kitu.
Majina kamili, unajua kuna watu wako United States, eh?
Okay, majina ni Jafeth Nyamari. Yeah.
Mtu akifanya tu hivyo ushabonyea.
Yeah, atakuwa ameniokolea sana bro.
Aha, ni nini unaweza ambia wale watu wako nje wameteseka na content wanafanya wanapata 3 views?
Okay. Okay, mi kitu naweza waambia watu wenye wako nje, tumia ujanja kutafuta pesa.
Mm.
Of course, hii Kenya ni ngumu.
Mm. Mm.
Tumia ujanja kutafuta pesa.
Mhm.
Okay, naelewa kuna vitu zingine like tuseme wasichana.
Mm.
Kuna vitu zingine huwezi fanya ili upate pesa.
Mm. Mhm.
Lakini manyanya gento kiona kieka kokonya.
Mhm.
So abaiseke mumbu atebia sana.
Mhm.
Tumeko chanja korigia pesa.
Ah, ngoja. Hapo hapo kuna vile unaenda hivi hivi. Mbona unaambia wasichana peke yake eti egento kia nguna kia okonya korigie.
Okay. You know, no my thing.
Wende wa mwana kwa tikendo kila konya korigie.
Unajua nini? Mimi nachukia vijana. Mimi ni kijana, hata mimi mwenyewe najichukia because of what?
Kai. Aya.
Wanatumianga wasichana vibaya sana. Mimi nachukianga hao.
Umetumia wangapi vibaya?
Eh? Juu mimi niliwahi tumia watatu vibaya na sasa hivi wakanilaani hadi sasa hivi nayapitia.
Aya, sawa producer pasua tu glasses kabisa kwa studio. Anyway, Oronyambobe.
Yes.
Umenishtua sana. Ulitumia watatu vibaya kia.
Yeah, unajua sometimes sisi kama vijana, oh, mimi nimepeana mimba huko nje.
Ulikuwa unalala na wao unawaacha ama unawapea watoto unawaacha?
Na sasa napeana mimba naacha huko, mtu anaanza kunililia naruka hiyo mimba si yangu, tafuta babake.
Jesus!
So nimetumia watatu vibaya, ndio maana nachukianga sana hiyo kitu. Nikaamua tu kujichukia mimi mwenyewe, alafu nikachukia na vijana wenzetu like you. Hata wewe nakuchukia.
Guys, ngoja tulia kidogo.
Eh.
Mimba ngapi?
Eh?
Mimba ngapi?
Mimba tatu huko nje ba.
Na watoto wa
Mmoja nilipea mimba akakunywa dawa karibu ajinyonge. Ndio maana na hata sijipendi mimi mwenyewe.
Alipokuja na alizaa.
Wa pili nikampea mimba na alikuwa nini yatima, lakini sasa analea mtoto peke yake. Na mimi hakuna kitu na support huko nje.
Ay, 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 ay. Today is fun. Are you acting ama tuko serious?
We are a serious case.
Hapana. Hii ni noma. So na watatu.
Na watatu naye of course nilimpea mimba, lakini na yeye alikuwa tanga tanga. Ha? So watatu nilimkataa kwa sababu ya nini? Hakuwa nani?
Utanga tanga.
Alikuwa anapenda kila mtu.
Na sasa hivi ukipata hela unaweza kwenda kukusanya watoto wako wote.
Mi watoto peke yake, wasichana watembeze kiatu huko matembele.
Oh.
Yeah.
What is your next? Umeplan kufanya content ya next ni gani?
Okay.
Hebu ipasue hapa leo sasa. Wacha wa watch hapa live.
Okay. Sasa next, unajua nini?
Clip ya next umepanga kushoot ni gani? Ama wewe haunanga akili?
Unajua mi niko nayo kwa akili yangu, niko na vitu mingi.
Hebu fanya ya next sasa.
So next nataka kuongelesha watoto wenye wako huku nje ya Kenya kwamba waache hii tabia ya kudate vijana wengi. Au kama
Basomera, basomera. Na kweli.
okay, aya baisike bali bale bwa rap. Ntomaete na amatemu na amange mogwetera, lakini intwe ntwabapastoreti korwa Kenya ng'ake mogende abwo. Emwateneneti ebitinge mogatebiwa bera gese ino mori obotaka, mogateba yaya mbwarabu ngochi, mokagenda abwo. Ekero mwaigete abwo, onde taiyo ogofoseti ng'a genda abwo ochie koyetera, igo bono remereri, nosokeri chianga mpaka echiaime chinke, otari gosibi chisabusi poro okane ebesa, amang'ana ya ogotinya gotorera emitandao igaa, naende egento kende, onye gwatomeire omoiseke omomura ore Kenya ebesa igaa, tiga gochaka kondera gocha inbox yane ng'a Oronyambobe nyagete ondiereire ebesa. Ekero kwabasoka, inki ogosagang'arera komotomera chibesa iga, okoromu, orakirie ebesa yago iga omotebi nganye ng'iche Kenya toche gokora amagenderero. Shida nere ororo, bono aye gwabayokire gwatomeire omoisia ore Kenya komaete abaisi bare Kenya bakoenda fitness, bamera obombaru igaa, batwara obonguru bachia gotagera isiko aa. Igo bono, igo kobonga ekero ore abwo, rengereri egento giakoruseti seino, kora egento giakoruseti seino, manya notigerete nyoka omwana, no abana, mbare babwate abana mbare babwate omwana. Igo bono, igo kobongo manya abamura nonye inche bieka, ningosaba bese, kabe ekegomi igaa. Ngotumeka oro ngosakore chibesa buna nchara nakoragere, obe omonto gose ngogochokona ngokogoti, gokoirana Kenya oche onyore omborie amagendo ng'ai are gwakora ebesa nakogotomera nkogotebia ng'a nki aye gwantomerete.
Guys, our guys in Saudi Arabia, Lebanon, and any Gulf countries, guys, kindly take care of what you are doing before you do. Like, kitu chochote unafanya before ukifanya, tafadhali fikiria mara mbili.
Yeah, think it twice.
Oronyambobe basomire, Oronyambobe no mwalimu weno, nkobachoria akobachoria sekene kile. So before Oronyambobe tufunge hii chapter, ni kitu gani unaweza ambia Kenya?
Yes. Okay, hii Kenya mingi Wakisii mostly, si ndio?
Kenya, Kenya kwanza.
Kenya mzima. Tumia ujanja kutafuta pesa na usi give up, usikate tamaa, fanya bidii. Alafu ukianza kufanya kitu, alafu kitu nyingine, when the deal is too good, think it twice. Eh? Like especially mimi napenda kuadvise wasichana wenzetu. Asipende vijana.
Wasichana wenzenu?
Unajua mimi niko both, mimi ni msichana.
Yeah. Wa?
Yeah, hiyo nao usiniulize uko msichana aje, hiyo mimi ndio najijulia mwenyewe. Huwezi jua, inaweza kuwa
Uko na ngoja ngoja, uko na hidden talent by the way.
eh?
Uko na talent yenye imejificha yenye watu hawajui.
Yes.
Gani?
Okay, kuna talent. Tuseme like najua mi ni mtu naweza fanya nini? By then ni mingi, si moja.
Hebu nipe moja.
Okay, moja.
Niambie moja. Yeah.
Mi naweza tembea juu ya nini? Juu ya nini? Tunaitaje kamba, juu ya kamba.
Uko sure?
Yeah, na siwezi nikaanguka. Hata ufunge kamba huko mwisho.
Producer, sanya kamera tuende nje sasa.
Mimi naweza tembea na mguu mmoja by the way.
Sanya kamera tuende nje. Tayarisha. Tuna interview tunamalizia nje. Hii tunamalizia nje.
Yeah, haina shida. I'm ready. I'm ready.
Kutembea na kamba kwa juu ya kamba na mguu mmoja.
Yeah. Na mguu mmoja by the way.
Antu antu.
Ama ku ride bicycle juu ya kamba.
Na nimebufana bro. Guys, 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 na majina yako ya mtandao unajitaja.
Okay, majina ya mtandao Oronyambobe KE TikTok, Oronyambobe KE Facebook, Oronyambobe KE In fact kila mahali tu unaweza nipata.
Ni Oronyambobe KE.
Oronyambobe, yeah.
Wow, like wow. Milka Television ndio yani tumekuwa na mambo, nakwambia leo tumekuwa na mambo ndani ya studio na tumekuwa na msanii content creator, yani mwalimu ndani ya studio anaitwa Oronyambobe KE. Na nimesema na nimerudia mwisho kwamba kama unataka kusupport huyu kijana basi msupport in any way, just support him.
Yeah, mkinisupport nayo matusi nitaacha. I'm not, sijakuwa addicted. Siwezi niko na of course niko na tabia mbaya, hata mimi sijipendi mimi mwenyewe. Juu kuna vitu zingine naongeaga hapo hazimake sense. So, wewe ni support tu nifanye muziki na msupport muziki wangu. Aha. Mwache kusupport matusi, especially hao wasichana wenye mko nje ya Kenya. Ni support muziki. Achana na hizi eti sijui umeongea ukweli hapo bro. Ukinitumia hiyo 100 yako iwezi nisaidia. Of course inaweza nitumia hiyo 100 yako niende ninunue hata Chrome. Naongeza.
Go bye guys. My goodbye guys. My producer ananiambia ya kwamba tunahitaji kuenda nje kwa kamba. So go bye guys, kwa sasa hivi kutaka kwa kamba. Niite producer Louis tukiwa na Oro.
Yeah. Oronyambobe.